Shetani wa Yanga, safari hii utaendelea kuweka ahadi zako kwa timu ya Simba?
Kwa usajili huu wa Simba niliouona, ngoja niangalie kwanza. Sasa hivi sitaweka ahadi, siweke ahadi kwa Simba, ngoja kwanza nikaiangalie, kwa kuwa naona sasa hivi Simba usajili huu kidogo naona ni mkali mkali. Sasa hivi siwekei ahadi Simba, siweki ahadi kabisa, wasije wakanikata kichwa bure, wakanitoa pua bure, wakanikata mkono bure. Simba kipindi naweka ahadi ilikuwa ni Simba mbovu, lakini Simba ya mwaka huu usajili huu wa Misri ule ambao umeona Misri kuogelea, ngoja kwanza nitazama hata katikati ya msimu. Kwa sasa hivi hizi mechi mbili tatu nne tano hizi siweki ahadi kabisa, sio wakanikata kichwa bure.
Hata Simba lango weke ahadi.
Hii Simba swinga ya hisani, umeona mimi naweka ahadi, wasije wakanikata kichwa wakaninyoa bure wakanikata mkono. Sasa hivi mpaka niangalie mwisho wakati unaweza mwaka huu akachukua hata ubingwa wa makoro wewe. Unaweza baadaye ukakuta anapiga piga. Mwaka huu siweki ahadi kwanza.
Weke ahadi.
Hamna, siweki ahadi.
Kwa nini weke ahadi Shetani?
Nakwambia huu usajili wa Simba kidogo sasa hivi uko vizuri, huu wako.
Ndani ya kikosi cha Simba nani unamuogopa, mchezaji unayemwogopa wewe ambaye anakusababisha wewe usiweke ahadi?
Tatizo washambuliaji wa kawaida, lakini huu ukuta uliotoka Mamelodi, huu ukuta kwa yake nimeufuatilia. Alafu na huyu mshambuliaji Kanta, sijui Kanta yule nani yule.
Kiungo Kante.
Mwanangu si wewe jameni, wana michezo. Sasa hivi hamtaona naweka hadi kwa kuwa sasa hivi Simba mpaka nikaiangalie mechi 15 kwanza ichape. Ikifungwa ya kwanza, ya pili, ya tatu ndaweka hadi. Lakini kwa moto huu wa Simba sasa hivi wewe seke kwanza
Elie Mpanzu na mwanaje?
Mpanzu ni mchezaji anaweza. Ni yuko sawa, yuko vizuri.
So ndo anakusababisha usiweke ahadi.
Sio hawa hawana issue. Huu usajili ulioletwa.
Beki.
Hii beki na hapa kati. Ngoja kwanza tuangalie kwanza. Ndio nitaweka hadi baada ya mechi.
Kwa unapata waka hofu yani.
Sio hofu, lazima uwe na hofu. Lazima uwe na hofu kidogo.
Unaogopa Simba?
Sio na siwezi kuiogopa. Ila kwanza ngoja nikaangalie mpaka Simba Day iangaliwe, alafu angalie usajili wa Simba. Lakini na uhakika kwamba sitaweka hadi. Yaani ndio maana nikasemaje ligi ya mwaka huu itakuwa ni nini? Ni ngumu, ni ngumu.
Kwa mwaka huu uweke ahadi kabisa.
Hadi mimi na hadi basi mwaka huu. Wewe unajua mpaka nimekatwa kidole cha mwisho huko.
Wewe.
Ndio wamenikata kidole, walininyoa, wamenichanja mamichanjo. Wao mimi mwaka huu wanaweza kweli wakanikamata wakanikata kweli mkono. Ndio si unajua nasemaga na serikali isingilie, na serikali yetu waga wakiwa wananikamata pale, mfano nilikuwa Taifa, wakanikamata kati pale wakaanza kunipiga mafimbo, wataka kunikata sikio. Mimi nikaona maskari, nikawaita maskari, wakaja wakasema wewe si ndio unaweka gadi, hatuingilii, hatuingilii. Maskari baada ya kuondoka walinichapa mafimbo. Bahati nzuri nashukuru jamaa wa Simba anaitwa William ndio alikuja kunitoa. Nyamonge supporter naye Nyamonge anaonidhamini naye. Nyamonge akasema usirudie kuweka nini hadi, kwa kuwa Nyamonge sasa hivi ndio bosi wangu anaonidhamini,